Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, nakukaribisha katika vipindi hivi vya pekee kabisa, maalum kabisa kwa ajili ya maisha yetu. Tutakuwa na vipindi mbalimbali katika chaneli hii kwa ajili ya kujifunza ukuu na mausia ya Mungu. Kwa hivyo nikukaribishe sana popote pale ulipo, karibu kujiunga nasi kwa masomo mbalimbali ambayo yatakuwa yanatolewa kwa ajili ya maisha yetu. Basi leo tutaanza na somo lenye kichwa kinachosema yuko wapi wa kuleta amani duniani? Ndio ujumbe ambao tunakwenda kutafakari siku ya leo. Yuko wapi wa kuleta amani duniani? Basi tunapoanza programu hizi, basi nikualike tufumbe macho tupate kuomba. Baba na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako na ulinzi wako. Tunapohitaji kutafakari neno hili, nena pamoja nasi, tufundishe, tueleweshe sana mapenzi yako. Tuna imani utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amin. Yuko wapi wa kuleta amani duniani? Tunaishi katika ulimwengu ambao amani imekuwa ni bidhaa adimu sana. Watu wamekuwa wakitafuta amani kwa njia mbalimbali, na hata viongozi wakuu wamekuwa wakitafuta amani kwa njia mbalimbali, na hata viongozi wa kidini wamekuwa wakitafuta amani kwa njia mbalimbali. Lakini tumekuwa tukishuhudia amani wakati fulani imekuwa ni changamoto kubwa na imekuwa ni bidhaa adimu sana. Dunia ya leo inaonekana imepoteza amani. Dunia inayumbayumba kabisa, imekosa mwelekeo. Kila kona kuna shida mbalimbali. Kwa hivyo tutaangalia ni nani ambaye anaweza akaleta amani ya kweli katika maisha yetu. Basi tutaangalia kitabu cha Waraka wa Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 3. Waraka wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 3. Sikiliza maandiko yanavyosema.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
wakati wasemapo kuna amani na salama,
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Wala hakika hawataokolewa. Kwa hivyo maandiko yanasema wakati ambapo watu watakuwa wanatarajia kwamba kuna amani katika maisha, wakati ambapo watu watakuwa wanatarajia kwamba kutakuwa kuna amani ya kweli, lakini maandiko yanasema amani haitaonekana kabisa. Kwa hiyo kutakuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zitasababisha ukosefu wa amani katika dunia. Kwa hivyo wakuu na watu mbalimbali watajaribu kutafuta ni kwa namna gani waweze kuleta amani katika ulimwengu huu. Kwa hivyo maandiko yanaeleza vizuri ya kwamba kutakuwa na misukosuko ambayo itaonekana kabisa, amani inaonekana ni bidhaa adimu. Leo hii ukiangalia katika ulimwengu unaona kuna fujo, vita, maandamano, kuna hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa ambazo zinaonekana kabisa ya kwamba watu wamekosa amani katika dunia. Lakini pia sio hivyo tu, maafa yamekuwa yakisumbua, magonjwa yamekuwa yakileta mtikisiko, watu wanahangaika huko na huko ya kwamba je, wataipata wapi amani? Lakini maandiko yanatuelekeza vizuri kwa nini ulimwengu upo katika hali hiyo ya kukosa amani. Unapoenda katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 21, inatupatia mwelekeo mzuri ni kwa nini ulimwengu unakosa amani, na ni moja ya dalili ya matukio ya siku za mwisho, dunia itakosa amani. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 21 mstari wa 25 na 26. Sikiliza maandiko yanavyosema.
Neno la Bwana linasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi
Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi,
na nyota, na katika nchi dhiki kuu ya mataifa,
na katika nchi kutaonekana na dhiki kuu ya mataifa.
wakishangaa kwa uvumi wa bahari na misukosuko yake,
Watakuwa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na misukosuko yake.
watu wakivunjika mioyo kwa hofu
Watu watakuwa wanavunjika mioyo kwa hofu,
na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu,
kwa sababu watakuwa wanatazamia kwamba ni jambo gani ambalo linaipata dunia, dunia inaelekea wapi? Kwa hivyo watu watakuwa wamevunjika mioyo, wamekata tamaa kabisa,
kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
kwa sababu nguvu za mbinguni zitatikisika. Kwa hivyo ulimwengu utajawa na roho ya vita, dunia itajawa na misukosuko, shida. Hayo yote yatakuwa yanaonesha ya kwamba dunia inakwenda mwisho wa kufungwa historia yake. Kwa hivyo watakuwa wanahangaika huko na huko, wanashangaa ya kwamba iko wapi amani? Nani ambaye ataleta amani ya kweli? Je, ni wapi ambapo tunaweza kutulia salama? Kwa hivyo watu watakuwa wenye kuvunjika mioyo, wamekata tamaa, ulimwengu utaonekana unatikisika. Hizo ni dalili za siku za mwisho na ni miongoni mwa matukio ya siku za mwisho, dunia kukosa amani. Leo hii ukienda katika Umoja wa Mataifa, kilio kikubwa ni amani, amani. Ukienda katika nchi mbalimbali, kilio kikuu ni amani, amani. Kwa hivyo amani inaonekana imekosekana. Kwa hivyo mitikisiko imekuwa ni mikubwa na shida imekuwa ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekata tamaa, wamevunjika mioyo. Tazama jinsi ambavyo ajali zinavyosumbua watu. Watu wamekata tamaa, wamevunjika mioyo. Angalia mafuriko yanatesa watu, wamekata tamaa, wamevunjika mioyo. Angalia magonjwa, leo yanaibuka magonjwa ya kila namna ambayo yanasumbua ulimwengu, na amani inaonekana inakosekana kabisa. Kwa hivyo yuko wapi ambaye anaweza akaituliza dunia? Nani ambaye anaweza akaleta amani katikati ya dunia ambayo inaonekana imekosa kabisa amani, imekosa kabisa furaha? Je, yuko wapi? Tazama ulimwengu leo unavyoendelea kwenda. Dunia inaonekana inazama siku moja baada ya nyingine. Watu wanavunjika mioyo kabisa. Unajua, ukiangalia katika ulimwengu wa leo, ulimwengu ambao umeendelea sana, isingelikuwa sababu ya msingi sana kwamba magonjwa yatikise dunia, kwa sababu dunia leo ina wataalamu wa kila namna, wasomi, madaktari, mabingwa, lakini wote hao wanashindwa kuleta amani. Kwa hivyo dunia inaonekana inawayawaya, inavunjika moyo, na watu wamekuwa wakikata tamaa kwa kutazamia mambo ambayo yataupata ulimwengu. Kwa hivyo tunashuhudia jinsi ambavyo amani imekuwa ni bidhaa adimu. Na hata wako watu wengine wakati fulani wanakosa amani katika mioyo yao. Mtu anaweza kawa na vitu vingi kabisa, ana maisha mazuri, lakini anakosa amani, anapoteza amani katika moyo wake. Je, yuko wapi wa kuweza kuleta amani hii? Nani ambaye ataisaidia dunia na kuiokoa dunia hii ambayo inakwenda kuzama? Zaburi 35 mstari wa 20. Zaburi 35 mstari wa 20. Tuangalie maandiko yanasemaje. Zaburi sura ile ya 35 na ule mstari wa 20.
Neno la Bwana linasema, maana hawasemi maneno ya amani,
Hawasemi maneno ya amani,
na juu ya watulivu wa nchi huwaza hila.
huwaza ila. Hawasemi maneno ya amani. Mtu anaweza akasema kwamba anakutakia amani, lakini ndani ya moyo yuko mbali na amani. Kwa hivyo amani imekuwa ni changamoto kubwa.
Amani imekuwa ni shida kubwa. Leo hii hata katika familia unakuta ndoa nyingi zimekosa amani. Watu wanapigana, watu wanachukiana, watu hawasalimiani. Shida, amani imekosekana. Kwa hivyo watu wanashindwa kuifata amani, hawazungumzi habari za amani. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna bidhaa ambayo ni ya muhimu kabisa, basi ni kuwa na amani. Amani ni kitu ambacho kinatuliza moyo kabisa. Kwa hivyo katika ulimwengu ambao watu wamekata tamaa, wamevunjika mioyo, yupo mmoja ambao anaweza akaleta amani katika maisha yangu na anaweza akaleta amani katika maisha yako. Huyo mmoja pekee ndiye amani yetu katika mioyo yetu. Huyo pekee ndiye ambaye anaweza akatuletea amani katika maisha yetu. Tuangalie kitabu kile cha Isaya. Isaya 24 mstari wa 19 na wa 20. Isaya sura ile ya 24 na ule mstari wa 19 na wa 20. Amani bidhaa adimu. Yuko wapi wa kuleta amani katika dunia hii? Isaya 24 mstari wa 19 na wa 20.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, dunia kuvunjika inavunjika sana,
Dunia kuvunjika inavunjika sana.
dunia kupasuka imepasuka sana,
Imepasuka sana.
dunia kutikisika imetikisika sana,
Imetikisika sana.
dunia inalewalewa kama mlevi,
Inalewalewa kama mlevi.
nayo inawayawaya kama machela,
Nayo inaonekana inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Naam. Nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hivyo tunashuhudia dunia ikiwa imepoteza amani. Imepoteza amani. Tunashuhudia marafiki, wapendwa, ndugu na jamaa wamepoteza amani. Tunashuhudia vikao mbalimbali vikitangaza ni kwa namna gani amani ya kweli itapatikana. Kwa hivyo watu wamevunjika mioyo, dunia inaonekana imepoteza mwelekeo. Angalia, tutazama jinsi ugonjwa wa COVID-19 namna ambavyo umetikisa dunia. Dunia ambayo inaonekana ina wasomi na wataalamu na madaktari wakubwa, lakini wameshindwa kupata ufumbuzi. Wanahangaika huko na huko ya kwamba wafanyeje. Kwa hivyo ulimwengu umepoteza amani ya kweli. Lakini yupo mmoja ambaye anaweza akaleta amani katika maisha yetu na katika mioyo yetu.